Usipitilize huko. Njoo kwa huko mbele kwenye frame hizi nyekundu hapa.
Eugene, mambo?
Safi, mambo vipi?
Salama, nikupigia simu mzunguka hadi kule chumbani kwako haupo.
Nakuja kupunga punga upepo huko nje kidogo.
Bored, lakini nikupigie simu.
Karibu.
Natamani twende geto, maana nipo bored, tukatazame game.
Oh, haina noma. Kuna muda leo kutosha kabisa. Utakwenda geto.
Ndio, nahitaji kwenda geto.
Naenda kutulia, usijali. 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 Utaenjoy. Usijali. Si unajua?
Yeah.
Hata usijali.
Twende tukatazame game.
Unaweza kucheza game wewe?
Yeah, naweza kucheza game.
Utacheza na mimi. Basi.
Leo
Kabisa.
twende.
Usijali.
Selena, sina jinsi. Mwanaume yoyote sasa hivi inabidi tu nitembee naye ili nipate mimba.
Jasmini, sikiliza nikwambie, watu hawawezi kujua kama we ni malaya sababu unatafuta mtoto. Yaani hapa sosi kubwa ni mtoto. Oh, hata sisi hatuwezi kujua wewe ni malaya. Jamii hawezi kujua wewe ni malaya, ni mtoto. Wewe unajitahidi wewe kwa sababu ya mtoto.
Selena, naogopa maradhi.
Yaani maradhi, wewe ni muombe Mungu tu. Maradhi unaogopa wewe maradhi? Maradhi gani hayo? Kula kwa makini. Unakula huku unatafuta mtoto ila unakula kwa makini. Kwa kipindi kirefu yuko shemeji na yeye shoga yangu. Atafute nazi, karanga, imsaidie naye kidogo muogo muogo mibichi mibichi ile.
Sawa, ila ataweza kunielewa?
Mwanamke una akili nyingi sana kumcontrol mume wako. Atakuelewa, andaa tu. Sawa. Hapa tunazidi tu kuchelewa. Shemeji si yupo?
Yupo.
Shoga yangu asije akatusikia bure hapa. Matatizo ndugu yangu kupigwa teke teke huko, wewe. Kikapu yangu naipenda.
Sasa ndugu yangu mkongo unaleta saa ngapi? Mtoto yuko njiani. Sikiliza, hiyo lukasusu mimi ndo nimeamkia jana na nimelalia hiyo hiyo jana. Nimeamkia nayo leo asubuhi. Sasa fanya maarifa huo mkongo ulete hapa mwanangu. Kama kuna kingisha kuongeza ongeza wewe ongezea. Wewe changanya changanya watu hata vumbi la Kongo ulete. Lakini kuna mjinga mmoja hivi alinichanganyia mwanangu eti vumbi la Buguruni rafiki yangu. Sasa jamaa aliniuzi yule. Mwanangu siku ile nilitoka kapa mwanangu. Fanya maarifa mwanangu, hela yako ipo. Mtoto anakuja huko njiani kanipiga mwenyewe simu mwanangu yani. Basi sana kusubiria ndugu yangu na kusubiria tena kusubiria kwa hamu. Hapa nipo mwenyewe naongezea na vitu vingine.
Vya asili asili hivi. Asije akachomoka. Basi poa. Ah. Aisee. Jamaa kilele nitakuwa vizuri kweli yani. Hapa nina hiyo hapo na hiki hapa. Ah, we, achomoki mtu. Kwanza nina vitu vimekanda hapa. Inaonekana kama si mapacha anasumbua sumbua. Nije nimpe vitu vyake hapa aondoke. Alafu ninachofurahi yule mtoto hajataka pesa zaidi ya tu ya vitu tu hivi vitu tu apate. Basi. Lakini nashangaa wale ambao nimezaa nao kila siku simu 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 simu. Wananichanganya. Hela zenyewe ziko wapi? Oh. Ah, jamani, siku nyingine akitaka hata toto 10 aje tu achukue. Asumbui. Namsubiri kwa hamu Jasimini mtoto ule. Sijui katokea wapi ule mtoto. Nakumbuka kipindi cha sura alikuwa anasumbua yule. Lakini leo eti kaingia mwenyewe panga shingoni eti kata. Kata awe. Ah. Leo mbona mpiki upo? Mbona simu yenyewe jamani mbipi mara saba saba hata kupiga apigi jamani kweli. Huyu hapa kaingia mkenge. Halo. Vipi baby? Unasema? Ngoji. Ah, Yasimini utanitoa roho ujue wewe. Utanitoa roho wewe mama wewe. Mimi nishaandaa kila kitu hapa, nishaandaa mabomu yangu hapa. Tena unataka kunitolea mbavuni kweli?
Poleni.
Ah, jamani hiyo foleni gani hiyo jamani, ufiki tu. Sikiliza sasa, kama kuna foleni shuka, chukua bodaboda, mimi hata 5,000 nitakuja kutoa. Hebu nusuru hivi vitoto vinavyojipitisha vya shule hapa. Hapa nipo tayari nishajikoka nishakuwa zombi. Nisije nikakingata kimoja hapa, nikapelekwa jela miaka 30. Utaniona kweli mama?
Poleni.
Sasa sikiliza hiyo foleni. Wewe shuka, chukua hata bodaboda, mimi hata 5,000 nitakuja kutoa. Tatizo hela kwani au? Fanya hivyo bwana. Sana nakusubiri hapa eh? Naweka mambo sawa. Ah, kise bora. Bora. Ah. Na anaanza kufanya vitu hapa. Biseti. Maana mwisho wa siku mtoto asije akasema vibaya huyo. Nataka nifanye balaa asije akasema vibaya. Nimpe viuno kutoka Tanga. Viuno kutoka Tanga. Sio vya Uzalamoni a a. Kutoka Tanga. Ni mdumange unavalika segere. Unanengemua pa unanengemua pa. Ndio vile viuno ambavyo nataka nje nimpe huyu mtoto. Hata siku nyingine akitaka asifikirie fikirie mara saba saba, aje tu moja kwa moja. Mtoto huyo. Sasa kwako.
Salama, mambo?
Safi, uko poa?
Nipo poa.
Jamani, yaani unitumia tu ile message kwamba unipigie simu kama hutokuja, yani moyo wangu umeenda Lushoto, Makamba, Mlola, Kisumu, sijui wapi, yani unatanga tanga tu yani. Bora umenusuru. Ah, vipi?
Sawa, salama.
Aisee, ujumbe wako mimi nimeuona. Kwanza pole.
Asante.
Pole sana eh. Na kuhusu mtoto utapata. Maana mimi hapa mtaani tuseme, sio mtaani tu. Mpaka nilikotoka kijijini huko, nishaacha kama watoto 7. Na maana akikupa wewe mtoto, kijumlisha na hapa mjini hapa, watafika 10. Sasa uniambia unataka mapacha, unataka single.
Vyovyote.
Yoyote. Si nikupe mapacha wangeke nao. Lakini nitakukondesha bwana. Haina shida. Wewe tangulia nikupe vitu adimu sawa eh?
Sawa.
Kutoka Tanga huko Lushoto.